A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema, warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa Hanut fil manami, kuota ndoto ya kibanda usingizini. Salam. Ama tunasema kuota kibanda katika ndoto inajulisha haya yafuatayo, kwamba hiyo ni sehemu uliyoipatia faida katika dunia yako na akhera yako. Kuota kibanda, hiyo ni maana yake ya kwanza. Lakini maana yake ya pili, kuota kibanda tunasema mke wa mtu au mume wa mtu na watoto wake na umauti wake na uhai wake na utukufu wake na mali zake na familia yake na wanyama wake na siri zake, elimu yake, hifadhi yake, sauti yake na mashetani ya mizimu. Yaani zote hizo ni maana za kibanda. Ya salam. Haya, tuanze nukta sasa ya kwanza ya ndoto ya kuota kibanda usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kibanda kimebomoka, hali ya kuwa nje ya ndoto mzazi wako wa kiume ni mgonjwa. Yaani umeota kibanda kimebomoka, lakini katika mazingira ya kawaida tu sio ya usingizi wala sio ya ndoto, mzazi wako wewe ni mgonjwa, halafu usiku ndio ukaota kibanda kimebomoka, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba ajali yako imekaribia, kwa kuwa maisha yako yalikuwa yakipambaniwa na baba yako. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota kibanda usingizi, tunasema hanutu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kibanda kimebomoka, hali ya kuwa katika maisha ya kawaida mama yako ni mgonjwa, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Utahiliki, kwa kuwa mama alikuwa akikunyonyesha kwa maziwa yake na ukawa na nguvu katika maisha yako hivyo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kibanda usingizini, tunasema hanutu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kibanda, hali ya kuwa katika maisha ya kawaida mkeo ni mjamzito au ni mgonjwa. Umekiona kibanda usingizini, lakini katika maisha ya kawaida mkeo ni mjamzito au ni mgonjwa, basi ndoto yako inakujulisha ya kwamba ajali yako imekaribia, kwa kuwa mkeo ndiyo dunia yako na ladha yako na starehe yako, maanake dunia unaenda kuiacha. Subhanallah. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota kibanda usingizini, tunasema hanutu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anavunja mlango wa kibanda, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utaachana naye au utaachana nacho, utaachana na kibanda katika hali ya namna hiyo, au utaachana nacho. Mtu nukta ya tano ya ndoto ya kuota kibanda usingizini, tunasema hanutu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa milango ya vibanda vimefungwa, milango ya vibanda imefungwa, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapata hasara katika biashara yako na utaifunga na kushindwa kuendelea. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota kibanda usingizini, tunasema hanutu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa milango ya kibanda imezibwa, Basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba wamekufa. Manake inakujulisha wamekufa na utajo wao umepotea. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota kibanda usingizini, tunasema hanutu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa milango ya kibanda imefunguliwa, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mtafunguliwa milango ya biashara. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota kibanda usingizini, tunasema hanutu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kibanda kipya kizuri kinanukia, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba fasiri yake ya kwanza utapanda cheo. Fasiri ya pili, utukufu wako utakuwa juu. Fasiri yake ya tatu, utanunua chombo au kitu kizuri sana. Fasiri yake ya nne ya nukta hiyo hiyo, kama ulikuwa hujaoa basi utaoa mwanamke mwema au mzazi wako ataongezekewa kipato. Na kama fasiri yake ya tano, na kama mwotaji alikuwa ni mgonjwa basi utapona maradhi yako. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota kibanda usingizini, tunasema hanutu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakaa katika kibanda, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utazifaidi kheri. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota kibanda usingizini, tunasema hanutu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anafajia kibanda, unafajia kibandani chake, kibandani kwako, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba unahama, manake hiyo. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota kibanda usingizini, tunasema hanutu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kibanda porini, msituni, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Hayo ni mashetani ya ukoo wenu, mizimu yenu na mila zenu huko kijijini kwenu, katika kabila lenu huko. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kulieleza hili nukta ya 11 ya ndoto ya kuota kibanda, inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kufanya mwendelezo mwingine siku nyingine inshallah. Nikuambie sisi nyumba ya tiba na dua tunafanya tiba, lakini pia tunafanya dua kuwaombea watu inshallah. Na wewe karibu tukuombee dua kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anayokuelezea kwamba inaweza kuwa ni hatari kwako ndani ya ndoto zako, au tukufanyie dua kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anayokueleza ni mazuri unaenda kuyapata, lakini hatimaye huyapati. Nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.